Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Mheshimiwa viongozi wote wenye nyadhifa zenu tofauti wa serikali zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na SMZ, ndugu zangu na wazee wangu wafiwa wa familia ya Mzee Mwinyi, ndugu wastaafu wenzangu wote wa ngazi mbalimbali mlioko hapa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nami kadhalika napenda nianze kama walivyoanza wenzangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo kutuamsha na uhai tukawa wazima, tukaja hapa katika uwanja huu wa Amani kuja kumwaga mzee wetu almarhum Sheikh Ali Hassan Mwinyi. Na jambo hili ni la lazima, anayefariki lazima ahifadhiwe kama Mwenyezi Mungu anavyoagiza. Pili, nataka niungane na wenzangu waliotangulia kusema, nakubaliana nao kwa yale waliyosema, lakini vile vile nimpongeze na nimshukuru sana Katibu Mkuu wa Utumishi aliyesoma wasifu wa hayati mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Pongezi maalum nazitoa kwa mwenzangu Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume walioyaeleza machache lakini muhimu sana, nami kanifungulia njia ya kufanya kama alivyofanya yeye. Tatu, sote tunafahamu jitihada za mzee wetu almarhum Sheikh Ali Hassan Mwinyi katika kuijenga nchi yetu tangu akiwa kijana, baada ya kumaliza chuo cha ualimu na kuanza kufundisha katika skuli ya Mangapwani, kwa yeye mwenyewe watafuta wanafunzi, maana hakuwepo. Alinieleza kwa kauli yake kwamba alipaswa atafute wanafunzi mitaani awapeleke skuli akawasomeshe. Hizo ndio jitihada zake kati ya jitihada nyingi alizofanya, na jambo hili si wengi wanaweza kulifanya. Wengine wanangojea kazi, wanafunzi wale pale asomeshe, mpishi chungu kile pale pika, na wakati mwingine akaambiwa pika, hajua apike nini. Lakini mjuzi wa mambo ataipamba kazi yake kwa kutafuta nyenzo, vifaa na vyote vinavyohitajika ili kazi yake ifane. Huyo ndo mzee wetu marehemu Sheikh Ali Hassan Mwinyi. Katafuta wanafunzi wenyewe, na akaniambia pahali pengine ilibidi apakiwe na mtu na baskeli ende kule mbali zaidi ambapo hakuweza kwenda. Jambo la nne nataka niseme kwamba mimi si katika wanaojisifu niliokaa naye sana mzee wangu huyo, lakini nilipata nafasi ya kukaa naye Kuzungumza naye, kuomba ushauri wake. Tangu nilivyomjua hata sijawa kiongozi mimi. Na ilisadifu mmoja kati ya wanawe marehemu sasa hivi Hassan Ali Hassan Mwinyi alikuwa mwenzangu. Tulisoma wote skuli ya Gulioni. Kwa wakati mwingine tukirudi skuli tutapita Makadara pale. Tunamkuta mzee kwa akisharudi, wengine bado. Tunakwenda kumwamkia mlangoni, hatuingii ndani. Yeye ndio anaingia ndani, maana ndio mwenyeji wa nyumba. Lakini baadaye, baada ya kuwa kiongozi wa Zanzibar, rais wa Zanzibar, ukiacha alipokuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna mambo mawili alikuja mwenyewe kwa miguu yake kunieleza pale Ikulu. La kwanza lilihusu kuanzisha taasisi ya Siti Binti Saad. Alimteua bibi mmoja marehemu, sasa hivi nyote mnamjua au wengi mnamjua, Bi Nasra Mohamed Hilal. Yeye afanya taratibu za kuiandaa hii taasisi, na yeye akamteua kwa mwenyekiti wa hiyo taasisi. Bi Nasra akamwomba mzee wetu marehemu Mzee Mwinyi awe mlezi wa hiyo taasisi, na mimi akanifuata akaniambia niwe mshauri wa hiyo taasisi. Bahati gani ilikuwa kubwa sana kwangu. Sikuliamkia, sikulilalia, lakini sikumkatalia Mzee Mwinyi. Kwa heshima kubwa tukaianzisha taasisi hii, ikasimama. Tukatafuta fedha kwa njia ya misaada, kufanya chakula cha usiku pale Park Hyatt, tukapata fedha za kutosha. Lengo letu ilikuwa kwanza tujenge jengo la taasisi ya Siti Binti Saad kule kule kwao Siti Binti Saad Fumba. Tukapata kiwanja, lakini tulipata mtihani, zile fedha hazikutosha, na pirika za kazi zilikuwa nyingi, na vijana tuliwatusha huo mzigo nao wakawa na mengi. Kwa ufupi, taasisi ile hatukuwahi kuijenga, ingawa misingi yake ipo, kiwanja chake kipo, tumetia foundation kila kitu. Nikamfuata mzee kama miaka miwili iliyopita kumkumbusha, akaniambia nakumbuka, waambie waliendeleze. Lakini jambo hili lilikuwa ni roho yake mwenyewe lilimkwaza. Na sambamba na hilo akamtaka Bi Nasra aandike kitabu cha Siti Binti Saad, mbali ya vile vya Shaban Robert na wengine. Bi Nasra akaandika kitabu hicho, kipo, wengi wanakijua. Na moja katika hidaya yake, naye mzee Mwinyi amekiandikia dibaji kile kitabu. Jambo la pili alionihusisha nalo, mbali ya kiserikali mengine, ni kuanzisha chuo kikuu katika eneo la Dole aliposoma yeye mwenyewe, skuli ya Dole Rural Middle School. Kaja kuniona Ikulu, kaniambia kuna watu watakuleta msaada tujenge university, unasemaje? Nikamwambia mzee, niseme nini, jambo zuri hili tufanye. Kwa hiyo nikakubali, nikalipeleka serikalini, tukaomba kiwanja cha Dole ambacho kilikuwa cha serikali bado, kikatolewa, tukamkabidhi mzee Mwinyi ili foundation yake ifanye hiyo kazi ya kujenga hiyo university. Hao jamaa walikuwa wanataka kujitolea. Kwa bahati nalo halikuzaa matunda mazuri, ingawa matayarisho yote yalikamilika, lakini Dole bado haipo ile university mzee wetu Aloisi aijenge. Nalisema hili kwa sababu ni muhimu. Bado eneo la Dole lipo, bado watu hawajalivamia bado. Na mimi nilipokuwa rais nikalirudisha serikalini ili serikali ipate nafasi kutekeleza lile wazo la mzee Mwinyi. Haya mawili nimesema mimi niyaseme, maana ni maalum. Si kila mtu angeyasema haya. Mengine yote tunayajua na tunajua jitihada za mzee wetu Akiwa mzee, akiwa mzazi, akiwa kiongozi, na zaidi ya hayo akiwa mcha Mungu na kiongozi wa dini ya Kiislamu. Kutokana na jambo hili ambalo tunalifanya leo, kuja kuaga mwili wake hapa, kujenga kumbukumbu zake leo na baadaye, nataka nikumbushe msemo aliosema kwamba maisha ya mwanadamu ni hadithi. Kila mmoja wetu tuitengeneze hadithi yetu nzuri. Ndio anasema basi ewe ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri ujielezee wengine. Lakini hadithi nzuri haiji hivi hivi tu basi, lazima iandaliwe, iwe ya kuhadithia kwa maneno, iwe ya kuandika kwenye kitabu, lazima iandaliwe kwa heshima kubwa, kwa nidhamu nzuri, kwa ustaarabu, katika kila mbinu ya kuandika hadithi. Katuasa, na aliotuasa ni sisi sote, ingawa kumtaja mtu jina, lakini kila mmoja wetu anahusika na wasia ule. Tuziandae hadithi zetu, ndio maana imewekwa ile statement pale. Mheshimiwa Rais, natoa pole kwako wewe ukiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natoa pole kwako Dr. Hussein Ali Mwinyi ukiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Natoa mkono wa pole kwa familia yote ya Mzee Mwinyi, waliopo hapa na wale ambao hawapo. Huu ni msiba mkubwa sana kwetu, ni msiba ambao umetusibu na lazima tumuombe Mwenyezi Mungu amsamehe mzee wetu makosa yake, amweke mahala pema peponi inshallah, na sisi atupe hatima njema, maana na sisi iko siku kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutapita katika njia hii. Ndio maana tunarejea kusema kullu nafsi dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Leo katangulia mzee wetu, kesho kesho mtondogoo itakuwa ni zamu yetu. Kwa hivyo tumuombee mzee wetu, kila tunapomkumbuka tumuombee dua, Mwenyezi Mungu amsamehe, Mwenyezi Mungu amrehemu. Baada ya kusema hayo, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana.